Anzia tu hapo, anzia tu hapo.
Asante Mheshimiwa Gavana. Watu wa Magarini, Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Masihi. Vijana oda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakafina kwa Makenzi hana. Ha ha ta ha. Riri mariri. Bwana Yesu asifiwe. Mana mateso na Yesu ni. Konyuma balayo, Bwana Yesu asifiwe. Mandoka la kwanza na hapa kikombe ha. Ha ha ta ha. Bwana Yesu asifiwe. We kasibu. Haya kuno balaino, Bwana Yesu asifiwe. Ha, hurirani hurirani. Bado hema hiro. Bado hiro. Amba muzane nenye. Bado kukubalai. Haya loleni. Bwana Yesu asifiwe. Ni madzayo kuna madzache sana gini sinani mung'aro kuno kafikala kama. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nichukue nafasi hii, mimi naitwa Rafiki. Mimi ni mjumbe maalum katika bunge la kaunti ya Kilifi na nimenominatiwa na chama cha ODM. Kwanza nishukuru viongozi wetu wa chama kwa kuchagua Kilifi kuja mkutano wa kwanza tangu kijana wetu Daktari Oburu Oginga kuchaguliwa acting party leader wa chama cha ODM. Karibu sana mheshimiwa. Tumekuwa na mikutano ya viongozi na gavana katika wodi zote hizi za Magarini ili kuongea masuala ya by-election ya Magarini juu ya kuchaguliwa kwa Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Na nafikiri ni watu wa Magarini fago nyakuika na kare. Kukala kura idzayo nyapigirwe hani. Nyapigirwe hani. Na kwa sababu leo viongozi wamekuja hapa, tunataka kurudia sauti hiyo. Kura mndakwenda mkapige dakika 5. Lakini matokeo gakwakwe gandamuhalo muda wa uchaguzi uziogoma. Babijo kehenda maamuzi madzo undapata ulongozi mudzo muda udzosala. Ukihenda maamuzi mai mai munda sokosekerwa omuda udzebaki. Babijo henzasho mukala atwa Magarini mugitindo atangezasho ni jeri si jeri. Ye mugiti ye mfumo gyake ambaka acho wokangiza nasi ndiweze kwenda kotsakani. Tunahitaji tukafanya maamuzi ya busara. Kwa sababu huu muda ambao Mheshimiwa Kombe amekuwa nje ya serikali, hii Magarini ndo conscience hake ya Kenya nzima iziyobaki nyuma omuda wowose kaiza maendeleo. Na vivi kukuku na tumaze kunza shati kuku. Kukala ni lazima Harry Kombe asipate kihi amapate hatua ngine. Kwa sababu malengo gakwao gatimire. Kwa hivyo ndani mkahende maamuzi mazo. Maamuzi ambayo baada ya kupiga kura hamutaishi mkijuta tena. Na juzi pale tulikuwa tumeelezwa vizuri. Hana kijana haya Magarini ha. Arehi wani Mheshimiwa Mung'aro, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga kabla mlungu muhale. Akizango kala pewe kazi ili kihicha Magarini kilichiro Harry Kombe akikahala. Akihirwa mawaziri akishagajwa ila mrichiro Harry Kombe akikahala. Lakini sababu sie mwenye kukahala anamutware mwamba kahala nisikiza mimi. Fikara kala yo serikali na malahari Kombe. Yagavana na malahari Kombe. Chocha makizima cha chumba kina mahala Harry Kombe. Ni wara mkisagula mtu mwingine aro serikali kenzi mundapatani nwe. Muna utumde pata. Ni mna mala mbungu kumusaidia hetu mna mala mtu akumandika kazi kare. Kamwasha asinwi. Kamuna hoho. Kamenzi vibarua. Fikara kala ko serikali nari kwa hiwa kenzi kwenda. Vivi anamba na malaka le mbunge. Akaivo yo serikali yoke heri mpe miradi. Mundapatani nwe. Na marigisa niambe vivi. Ukitoka na mulume okala unaenda kwenu. Nyuhale virago ubirengira wende kwenu. Ili kala mulume wana kuhenza za kuna na rekondo akuje mdzini ni jerebo sijeri. Woke amba mulume kuna haja na yoke hala vitunga na mafulusiga nguo.
Ukizama ofisa nyumba kikwa chakurira. Una haja kwenda kwenu, una haja mulume we. Wala funa malawu usenguwo jo. Alikwe Masihi. Alikwe Jesu. Na mimi kana mwambira nwagire hapo. Mulume wa kinyumba kana ujeni wa kiroko. Kuti makuhala mulume wa kinyumba boho ndakize hechango hendo kamula mse baba na mama. Nikuhendwa sho. Na Musa nikuhendwa sho. Ukihendasho nukala munanye muno. Ndio sababu tunahitaji kiongozi ambaye atawasaidia nyinyi. Sasa kuna zaidi hao. Alikwe Masihi. Rero juma nyingahi. Ano malahi ano. Ni mulahi. Alikwe Masihi. Kala ni tambo so kufika haha keresi. Hana kondo haya faho. Ala kala fidza karibu mkono wa Bwana rero Jumapili ungarara. Usimbe wira wangu mimi kaimbe wa Bwana tu. Ala kala kwa kwenu unabururuka na usiku keresi. Kwani kamaho hano. Zaza mutu mino. Mudzire kwa unji sana ha. Nanga himana bahari kombe andau ya hano. Na malani muze kuvoya na kurira. Nikwirika mtu mulunguni. Ukavoya tokanena na lugha kukisona ndo kaminya undafika kwa Yesu we. Rino Bwana alikwe kavitosha ye. Bwana Yesu asifiwe. Kuraga na pigbaga kihoma, kuraga na pigbaga kimasihi. Na malako firizo ra Yesu wa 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 wa. You know Bwana alikwe kavitosha ye. Rino dzina ra Bwana sirihadze bule. Rino dzina ra Bwana sirihadze bule. Nifukula matso gangu Jesu he. Nifukula matso gangu Jesu he. Haya siku nyinji we nikeresi hahe kanda yangirana. Haya siku nyinji we nikeresi hahe. Bwana Yesu asifiwe. Kafungula kanisa Karizala. Haya, asante sana Mheshimiwa Gavana.
Asante Mheshimiwa Rafiki. Nitamuita sasa Mheshimiwa Amina, mbunge wa Malindi, aalike wabunge ambao wako hapa na sisi.
Haya haya, watu wa Magarini hamujambo? Hapana, nyinyi ni ODM bwana. Si munaona viongozi wetu wako hapa? Magarini hamujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wapi mapenzi ya SG Edwin Sifuna? Wapi kelele za Oburu Odinga? Wapi kelele za Mama Gladys Wanga? Wapi kelele za Harrison Garama Kombe? Wapi kelele za Gideon Maitha Mung'aro? Na wapi kelele za Amina Laura Mnyazi? Leo hii ndo mjue ya kwamba ODM ni chama ambacho kinathamini wanawake na wanaume. Leo hii nimepatiwa fursa ya kualika wajumbe wenzangu, na mimi nitaanza na wanawake bomba, wanawake warembo, yani ngozi nyirinyiri, jicho kama kikombe, sauti inayotoa nyoka pangoni. Na mimi wacha nianze na dadangu ambaye anaitwa Umi. Huyu ni nominated MP, dadangu mdogo wangu mrembo, atatuambia yeye mambo yake yako vipi, atatueleza Ameolewa ama hajaolewa? Tupate kujua hapa leo.
Watu wa Magarini, hamjambo? Hamjambo tena. Salamu za watu wa Garissa mmepokea? Salamu za watu wangu mmezipokea? Mimi nafurahi sana kuwa hapa leo na viongozi wetu tukivaa kofia yetu ya ODM. Nionyesheni kofia ya ODM alimko, inueni, inueni, chungwa, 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 chungwa oye! Asanteni sana, nimetoka all the way from Garissa niweze kusimama na ndugu yangu Hari Kombe wa Chungwa. Hari wa nani? Hari wa nani? Chama ni gani? Chungwa, chama ni gani? Asanteni sana. Mimi naitwa Umi Harun, mbunge mteule na represent vijana katika 13th National Assembly. Mimi ni mtoto wa Raila Amolo Odinga, na mahali tuko leo lazima tusimame na chama kwa heshima ya baba aliyetuacha, si ndio? Wana Kilifi, wana Malindi, tukifika kuko kwa ballot mutafute tu alama ya chungwa na muweke na muweke wapi? Na nikirudi hapa nitawaambia ya kwamba mimi nimeoleka, lakini iko wengine naweza wapanga. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Umi. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Huyu dada mwingine anayekuja hapa, unajua ODM ni chama ambacho nimekwambia wamama wa ODM ukiwaangalia mwe wao wenyewe wanapendeza. Si ni hivyo? Ama mnakataa vijana? Si mnaona nyinyi wenyewe? Si mnaona mambo smart? Sasa basi, kuna dada mwingine, dada mwenyewe ana shepu kama chupa ya Fanta. Ehe, ana sauti nyororo. Ehe, mnataka kumjua? Wacha nichukue fursa hii nimwalike dadangu kutoka kule. Anaitwa Fatuma Full Network.
Asante DJ, asante. Amina, hukuuliza kama niwaambie nimeoleka ama sijaoleka. Mbona niharibia soko? Magarini oe! ODM oe! Mimi kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa Baba Raila Amolo. Hata kwa kifo mimi ni mtoto wake. Tumekuja hapa na mimi ni mbunge wakilishi wa wamama kutoka Migori County. Tumekuja, unaona chama hii haibagui kabila wala dini. Kabila langu ni ndogo, dini langu pengine halina watu wengi Migori, lakini chama kilinitambua kikaniweka mbele. Tumekuja hapa ili tusimame na ndugu yetu Hari Kombe wa Chungwa. Huyu Hari, wakati niliingia bunge mara ya kwanza, huu ni mula wangu wa kwanza, alinishika mkono akaniambia, wewe ni msichana mdogo, haujui mengi, lakini nitakufunza. Akaniambia analeta mswada mkubwa sana kuhusu wale wanaonyakua ardhi kiwizi. Akaniambia, dadangu mdogo, nitakapoleta huu mswada naomba uniunge. Na wewe pia ujifunze, ukirudi kwenu uweke mswada kama huu, huenda kuna wale wanaoiba ardhi ya mali ya umma. Kumbe ndio ilikuwa tatizo la ndugu yangu huyu. Alivyoiweka mswada hivi kawekwa mswada kule kotini, aondolewe kotini. Pesa likamwagwa, ndugu yangu katolewa kwa njia isiyo halali. Lakini Mwenyezi Mungu yupo na wapigaji kura mpo. Mpo ama hampo? Munamjua vita yake ni vita gani ama mjui? Munajua ni ya ardhi yenu. Na yeye ni mwalimu. Akaniambia ameokoka na mpenda Yesu. Akaniambia ni wawe ni nyimwe kiti, lakini ardhi ya mwananchi litarudi mkononi wa mwananchi. Anasema baba marehemu Raila Amolo Odinga alimwambia, nikiwa hai simama nao, Kama Mungu ataniita mbele yako, simama nao. Leo hii wangapi walifika kwa mazishi ya Baba Raila Amolo Odinga? Wengi mlishindwa kufika kwa sababu ni mbali, lakini tumeleta mazishi leo hapa. Tumekuja kulia, tunasema baba ametuacha, lakini nyinyi msimame muonyeshe ya kuwa Mungu alimuita baba, lakini akawacha wale walio na tabia kama yake ambao watakataa wananchi kunyanyaswa. Wimbo ninaimba, sio wimbo, ni maombi. Namuomba Mungu Baba ailinde Kenya yetu. Ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Wakati nchi ilikuwa inachomeka, wale wajambazi wakatoa wajambazi wenzao, wakasema Kenya lichomeke. Kama ameondolewa kwenye kiti, yule mdogo alipewa ya upili. Kama ameondolewa, afadhali nchi ichomeke, kila mtu achomeke. Baba akasimama akasema nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote, Mwenyezi Mungu mlipishe baba yetu aliye mbinguni. Lakini nyinyi wananchi leo hii munaletewa ndugu yake hapa, munaambiwa mtu amesimama na chama cha kishetani, chama kinachotaka kuchoma nchi. Nyinyi watu wa Magarini, mtakubali nchi yenu ichomeke? Ujue ukimpigia ule jamaa kura, ile kombe ingine, ile kombe kinapita pita kile, ukampa kura, umempa shetani cheo. Uamuzi ni wako, na baba wa mbingu anakuona, na baba marehemu anakuona. Ukapiga kura nje ya ODM, Mwenyezi Mungu atakulipisha kwa kutaka kuchoma nchi. Wangapi watapiga kwa kiti cha ODM wampige Harry Kombe wa ODM? Mwenyezi Mungu awabariki, na sijaolewa.
Haya,